Wadau katika sekta ya huduma za kifedha wanatumia teknolojia ya akili mnemba, yani AI, mifumo ya uchanganuzi wa data na utoaji mikopo kwa njia ya kidijitali ili kulainisha shughuli za utoaji mikopo, kudhibiti hatari ya wateja kukwepa kulipa mkopo yao na kuongeza fursa za upataji fedha. Mkurugenzi wa shirika la habari za mikopo hapa nchini CRB, Gideon Kipyakwai amesema kupanda kwa gharama ya maisha na mfumuko wa bei ni changamoto kwa wadau wa utoaji mikopo ambao sasa wamelazimika kutumia teknolojia kuzuia hatari hiyo, kupunguza visa vya wateja kukwepa kulipa mikopo na kuleta uwajibikaji katika huduma za mikopo.
The human mind and a lot of the small tools that we've been using in the past, Excel sheet, R, or some programs, were limited in terms of looking at all this big picture of all the transactions we are using. Now with AI, it's able to do all this in a very short time and pick out trends about this borrower.
Where you can even understand and make decisions whether or not they should actually borrow, whether they should consolidate loans, and even the effect to their ability to pay based on all this information that we are getting.